Ushauri kitu pale Jangwani, kipi kinaweza kuwa sahihi cha kukifanya kwa wakati huu?
Unajua kwenye football siku zote natakiwa mtu apewe muda, eh? Hakuna timu ambayo inajengwa kwa siku moja ikawa tishio duniani. Haiwezekani. Lazima mtu mpe muda zaidi, na ndio maana kwa wenzetu unaweza kuona timu inapoteza inapoteza inapoteza, lakini mwisho wa siku hakuna mtu ambaye anazungumza sana. Mashabiki wanaweza kawa anazungumza, lakini viongozi wanakaa kimya. Mfano Mamelodi Sundowns, tangu msimu uliopita mashabiki hawafurahishwi na staili ya uchezaji wa Mamelodi. Yes, wanaona mpira wao haupo tena kwa sababu wanajiita the Brazilian, wanapenda zaidi kuweka mpira kwenye nyasi, wa kushambulia kwa nguvu, wakufunge kwa magoli ya swaga ya aina yoyote ile. Lakini amekuja huyu Yes, Cardoso, mpira ambao wanafundisha yeye watu hawamuelewi kidogo, yani hata kidogo.
Cardoso.
Yani watu wanaona "Huyu anazingua." Kama mechi ya juzi nimeona mechi imeisha, wametolewa kwa mikwaju ya penati, wamerusha chupa nyingi sana uwanjani, hadi gari ya Mamelodi inatoka uwanjani inarushiwa chupa. Ni vitu watu wanamwambia na kocha hatumtaki, lakini viongozi bado Wamekaa kimya kwa sababu viongozi wanaamini "Huyu kuna sehemu anaweza akatupeleka labda.
Wamekausha.
Yaani kuna kitu anaingiza kwenye timu yetu ambacho hakikuwepo, kuna siku kitakuja kukubali." Sasa kwenye football hivyo vitu vipo, ila isipokuwa sisi Tanzania kuna pressure nyingi ambayo inatengenezwa kutoka nje ya uwanja. Yes, amesema Nira vizuri sana kwamba Yanga kwenye matokeo Folz hadaiwi. Na hata mechi ya juzi ya Mbeya City alipewa mechi ngumu. Unajua ubaya wa